Vyao vya afya. Kwa hiyo leo haswa tumepita kwa ajili ya kupitia hiyo manual ambayo wao wataitumia wakati wanapoenda kuimplement kwenye session zao, na tumesema tuwa target wao kwa sababu wao kama mafacility in charge wana team zao. Kwa hiyo sisi tukiwawezesha wao, wao ni rahisi zaidi kwenda kuwawezesha ambao wako chini yao kwenye vituo vyao husika. Na asubuhi kabla hujafika, kuna several things ambazo tumeweza kupitia. Kama unavyoona, kuna vitu tumebandika. Tulikuwa tunajaribu kuangalia kwa ukubwa, in a nutshell, kwa ukubwa swala la usafi kwenye facilities zetu, na ni kwa sababu gani WaterAid waliamua kwenda kupeleka miradi kwenye vile vituo 15. Na nimesema labda ni kutake through tu hichi kitu ambacho tulikidiscuss asubuhi, labda na wewe uelewe where we are coming from, kwa sababu kabla ya kuanza ujenzi kwenye vituo vyote, vituo vyote hivi tumeshafanya ujenzi, tumeweka hand washing facilities, tumeweka rain water harvesting system, tumeboresha vyoo, tumewapelekea vile vifaa vya kufilter maji, kwa hiyo maji wanayokunywa pia ni mazuri na ni salama. Lakini in a nutshell tulitaka kujua kwa nini tulifikia hapo, kwa nini vituo hivi 15. Basically JAICA walikuja kwetu wakiwa wanataka kufanya mradi, na JAICA kama JAICA tayari walikuwa na eneo lao kichwani, walitaka kufanya mradi wao Kisarawe kwa sababu washai kufanya previously miradi Kisarawe, na Kisarawe ni eneo lao pendwa wa Japani. Hata juzi tulikuwa nao na wako very passionate kuhusiana na Kisarawe. Kwa hiyo walivyotu approach kwamba wanataka kuimplement miradi Kisarawe, tulishirikiana na kina ofisi ya afya hapa, kina Kalisi, ofisi ya elimu, kujaribu na kwa pamoja ndo tukaweza kuidentify vituo vya afya na shule ambazo zitaweza kufikiwa na mradi. Na kwa vituo vya afya ndo tukaishia kwenye vile vituo vya afya 15. Kulifanyika preliminary survey kuangalia uhitaji, especially swala la maji, vyoo, etc., ambavyo vilisaidia kwenye ujenzi, lakini pia kwenye behavioral change ilifanyika formative survey. Formative survey ambayo kuna findings ambayo ilizileta ambayo ndo ilitusaidia sisi kwenye kudevelop hii manual. Na one of the key highlights, behaviors ambazo tunazitarget ni hizi tano, ambayo ni hand washing, water related, food hygiene, sanitation and waste management kwenye vituo vyote vitano. Na in a nutshell, wakati wa formative finding tulikuwa tunawauliza what were the barriers. Kwa mfano kwenye hand washing, 100% of the healthcare facility staff, kipindi kile hatujafanya mradi, hatujafanya ujenzi, walisema an availability of water for hand washing was the main reason why people were not washing hands. Hiyo ilikuwa ni for both doctors and nurses pamoja na cleaners wote. Kwa cleaners 50% walisema ni availability of water for hand washing, lakini 50% pia ya cleaners walisema an availability of soap or sanitizer is the reason that they are not washing hands in their respective health facilities. Na hii formative finding ililenga vituo vitano, ambavyo vitano kati ya hivi ambavyo vilifikiwa na mradi. Tulivyokuja kwenye water related issue, 100% walisema water for drinking, the healthcare facilities do not provide clean treated water for drinking. When it came to food hygiene, 67% of healthcare facility workers who are doctors and nurses said they do not have a proper way to reheat food, while 33% said there's no storage area for in the healthcare facility available.